Mimi naitwa Emmanuel Likuda, ni mratibu wa matukio kutoka Talatala Group of Companies, na ndugu yangu nafikiri anaja utambulisho mzee fulani hivi TID Top in Dar, Top in Dodoma. Kubwa kabisa ambayo tumewaita ndugu zetu leo, siku nzuri kabisa ya Alhamis, ni kuwafahamisha mambo kadhaa mawili matatu hivi. Dodoma ni jiji, wote tunafahamu ni jiji la sita kutangazwa, jiji jipya kabisa, na hadhi ya kuwa jiji inaendana na mambo kadha wa kadha, kijamii, kisiasa, kiuchumi na hata kiburudani pia.
Ni kweli.
Na sababu hasa ambazo zimeifanya Talatala kuweza kwenda na mwelekeo huu ni kwa sababu Dodoma tayari ni jiji, na ikishakuwa jiji tayari na burudani zenye hadhi ya jiji zinatakiwa zipatikane ndani ya jiji husika.
Ndio.
Kwa hiyo Talatala Management tumeliona hilo, na ndio maana tumeamua kuwa na heavyweight artist kila Alhamis na Jumamosi. Heavyweight artist TID pamoja na msanii mwingine ambao tutamtangaza leo, ambao kila Alhamisi na Jumamosi watakuwa wakipatikana hapa wakifanya burudani ya kiwango cha SGR, lakini kwenye upande wa burudani. Lakini hilo ataliongea Khalidi, mimi nilikuwa nafanya tu utambulisho ili tuweze kuwa sawa na baada ya hapo tuweze kuendelea. Na leo tunazungumzia kuhusiana na Dodoma, kuhusiana na Heroes Band na huyo msanii mwingine. Kwa hiyo inawezekana kama tunataka tuongelee mambo mengine huko nyuma, kuna bendi gani, sio kuna bendi gani. Leo tusiongelee hayo, ili tusitoke kwenye mstari wetu. Leo tunaongelea Heroes Band. Sio bendi nyingine nyingine ambazo mzee Kigogo naye aliwahi kupitia au alikuwa na watu wengine huko nyuma. Kwa hiyo leo tubaki hapo tu kwenye mstari wetu wa Heroes Band. Kwa hiyo Khalid Mohamed, mshindi mara 6 wa tuzo ndani na nje ya Tanzania, msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kufanya show Ulaya ya kiingilio na watu wakajaa. Leo tuko naye Dodoma na hapa ndo kiwanja chake, na kila Alhamisi na Jumamosi kama nilivyosema pale kabla atakuwa anafanya burudani hapa na huyo heavyweight MC au artist mwingine.
Nimefurahi kwanza mmefika, ingawa ilikuwa short notice, lakini since mimi nimehamia hapa Dodoma, huu unaenda mwezi wa 4, sikupata nafasi ya kuongea na media. Sorry kidogo, si unajua labda nimeanza kupata kikeke, kamera nyingi, long time kamera, unajua mwanangu eh?
Sana. Ila hujanyoa ndevu mzee wangu, hujachunga.
Hii nimekuja nayo kwa sababu yaani nina stress kama nagombania uhuru.
Kweli.
So unajua mtu ukigombania uhuru huwezi kufikiria kwenda saluni, unafikiria tu wananchi wangu nawagomboa saa ngapi?
Sawa.
When are we going to have our own independence? Umeelewa? Anyway, that was just a cutaways. Hii project imewekezwa na unavyoona kwamba sometimes we bring artists each and every week. Sio kwamba labda tuna sponsors wa nini, this is our own budget. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunafikiria Dodoma as being a capital city, they deserve. Kwa mantiki hiyo, this Saturday officially tunamuintroduce artist mwingine ambaye amejoin. Pia tutakuwa na special performance kutoka kwa Abigail Chams. Kama mnavyojua tulikuwa na kwaruzana sana na huyu mtoto kipindi cha nyuma hapa, lakini we had to set the score, au umesemaje manager?
Yes.
Tuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wanasanii tu wa studio wanashika mic.
Kabla hajamreveal artist, na Abigail Chams atakuwepo, mtoto mzuri, ana rekodi yake inaitwa Nyash sasa hivi. Lakini kama alivyosema mnyama kwamba kila kitu kitapigwa live hapa. Abigail pia atapiga nyimbo zake live, lakini who knows, inawezekana kuna kitu anacho cha pamoja ambacho atakiintroduce siku hiyo, tutaona, si tusubiri na kuweza kushuhudia kwa pamoja. Jumamosi mapema kweli kweli, 1 kamili, exact on time, show yetu itakuwa inaanza hapa. Hatuna kiingilio. Watu wazuri wanakutana, watu waungwana, tuna enjoy kwa pamoja, vinywaji, chakula, Talatala ndo sehemu yake. Tuna enjoy, tunafurahi kwa pamoja, tuna connect na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nani ambaye pia atakuwa ni msanii anayetambulishwa siku hiyo ambaye atakuwa anapiga na TID kila Alhamisi pamoja na Jumamosi?
Jumamosi.
Yes, now it's time.
Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy Hao majenzi noma wewe, huyu farmer huyu. Huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place. Kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye.
Yes.
Umeona bwana? Kwa hiyo Farmer tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali mwenyewe.
Hilo la Q Chief na TID kutokuwa pamoja, TID imetoka pembeni.
Q Chief ni msanii ambaye nashirikiana naye kama nashirikiana na wasanii. That's not very special guy. Kama mkitaka kumtafuta Q Chief, mpigieni simu wenyewe. Mwambie kwa nini hauko na TID? Q Chief is not my wife so that I can yani tuachane labda tu.
Bo.
Come on man, niko na project kubwa. Sasa nataka nimpe nyonyo au ni mwanangu nimfanye nini?
Rap.
Haya sasa ndo tunataka tuingiane maungoni yani. Ni kweli kabisa, one of the biggest aim is to promote artists from this region, Central Zone. Sababu unajua Central Zone inaonekana kama sehemu ambayo kidogo entertainment zinakuwa zinakuja very rarely.
Yes.
Sasa with SGR online, this is the capital city, the government is here, we have enough to deliver. Kwa hiyo wasanii wa Dodoma, this is their platform that they have been waiting for years waonekane. Mimi kweli, mimi ni connection ya kupeleka sehemu. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu, akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakari Mzuri, kina Bill Nass. They all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Bill Nass kwenye interview Clouds FM, anaambia baba, siwezi kuongea, mate amekauka.
Not trending.
Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. Hey, mate amemkauka. He was scared. Alipata kama kigugumizi. Nikamwambia this is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what? You need a promotion? This is your platform. Toka hapa. Unaona maana Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena? That's how it works. That's how it works when you connect with TID. Umenielewa? Yaani pillars niko nazo nyingi sana. With this band ambayo tunafanya pia LP, I mean EP.
EP.
EP yetu tutaizindua mwezi wa 9.
Ah, hiyo inatoka.
Lakini wacha niwaambie because we need to tell them we've been working very hard.
Ah, sawa. Okay, fine.
Mimi sijakuja Dodoma huku kuhesabu milima.
Sawa.
I came here to work. And by working, it means I have to deliver a unique quality international performance. Sababu huku Dodoma ndo kuna wale watu ambao mimi wakati TID natoa zeze, I was TID, sasa ni TID fulani babu, lakini whatever. Mimi na I'm telling you right now, hawa watu ambao sasa ndio wako kwenye government sasa hivi, hawa matajiri ndio wateja wa mziki huu wa live band, ndio watu wamesikiliza huu mziki huu, mawaziri. Huyo mwana FA mwenyewe alikuwa fan wangu mimi, waziri, naibu waziri alikuwa fan wangu kabla hajatoa mziki, na aliniambia bwana tu tukarekodi, tutaenda kurekodi. Na ita ile beat aliyotoa nyimbo yake ya kwanza, it was my beat. So alimpiga kamba gani Boni Love akaichukua ile beat yule jamaa. Ah, jamaa noma yule wewe.
Ngoma gani hiyo?
Sile itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ile beat ilikuwa yangu kabisa. Sema fresh tu kwa sababu mwanangu mkausheni, msimwambie bwana mwanangu. But that's how it works.
Yes, Oliver. Karibu Oliver.
Asante, naitwa Oliver Joseph TV na Crown Media pia.
Nimeiona lebo yenu. I saw your label. Welcome baby.
Sawa. TID, umekuwa mbali na sanaa yako imekuwa ikiwasaidia sana baadhi ya watu, japo hawawezi kuja moja kwa moja kwamba hapa umenisaidia.
Welcome.
Sasa nataka nijue ni kwa namna gani umejipanga kuendeleza zaidi sanaa yako mbali na kuwasaidia wasanii, kuna wale wakina sisi ambao sio wasanii. Ni kwa namna gani sasa unajikita kwenye sanaa yako kuweza kutusaidia, uguse kila kundi ambalo linakuzunguka?
Kama nilivyosema, sasa Dodoma tunahitaji wasanii nao wajiunge na bendi hii. Lakini kama unavyojua instrument players wa bendi hii yetu wote ni wakazi wa Dodoma na wote ni vijana wadogo, kwa hiyo ajira zitaongezeka. Sisi hatuangalii tu upande wa band, tumeajiri maphotographer professional na huyu photographer, kila siku tuna update na equipment nyingi nyingi. Juzi tu tumemnunulia iPhone kidogo hapa, iPhone macho matatu. Mwenyewe anajishangaa kila saa anajipiga picha, kila saa anajipiga picha. But tuna deliver quality because ili tusaidie kizazi na kizazi kingine. Sio kwa upande wangu mimi, kuna vitu vingi vinakuja, sitaki nivizungumzie vyote, lakini kwa watu wa Dodoma they need to take advantage of TID being around this time, being around this city. Hiyo advantage lazima itumike kabisa. Ingawa mkataba wangu umenifunga kwa ajili ya Talatala, lakini kuna vitu vingi vinakuja. Mimi mwenyewe kama personal nina TV show yangu inaendelea, bado tuna rekodi. Kwa hiyo utaona mengi ya watu wa Dodoma through my TV channel.
Yes.
Nashukuru.
Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Kavindi, ni mwanahabari kutokea Vili Media.
Mbona umeanza kama uko darasani? Kwa jina naitwa nani? Yaani natuma salamu kwa mama. Usiletee mambo yako hayo. Endelea, endelea.
Tuliona
Endelea mwanangu.
Hideout Hip Hop Edition ilikuwa noma sana, watu wasanii wa hip hop walijitokeza kwa wingi, ikawa bonge moja ya show. Raundi hii tumekuja na edition nyingine ambayo amekuja Abigail Chams.
Exactly.
So tutegemee kuona back to back za A-list kutokea ulimwenguni kuja kufanya show kupitia jukwaa hili la Hideout.
Yaani juzi nilikuwa naongea na MD, tulikuwa tumefikiria kwamba hatujawahi kuleta DJs. Hatuzungumzii tu Ali B na nani tumeshawaleta hapa, but we are thinking of bringing international DJs like Maphorisa hapa sometime soon. Hapa hapa. Kwa hiyo people, they should expect big, big and excitement performance from this place. Yani hiyo ni kitu ambacho ni guaranteed. Mimi nakwambia ni A-list artist mwanzo mwisho. Sasa hivi tuna booking ya wasanii wengi na wengi na wengi na wengi. Na Jumamosi hii tutakuwa na surprise pia. Sitaki niwaambie, lakini ni mkazi wa Dodoma na hapa ni kwao, namleta kwenye stage. Sikwambii mtoto mdogo, lakini watamuona, wanamjua.
Sasa mnyama, unajua unaweza kusema yeye unakuwa ushafunua kila kitu.
Hapana, hapana.
Sasa mkazi wa msanii mkoa wa Dodoma nini watu wataanza kugesi. Bwana, swali zuri umeuliza bwana David. Kama alivyosema mnyama, DJs lakini vile vile artists kutokea ndani na nje ya Tanzania. Hatutaki kupoa. Kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba Dodoma ni jiji. Nataka tuende vile vile kwamba ukizungumzia kuhusiana na burudani unazungumzia kuhusiana na Talatala. Kwa hiyo siku moja usije ukashangaa hapa kuna msanii katoka Unyamwezini, katoka Ulaya, katoka wapi, hapa hapa watu wanakuja kula naye bata, wana enjoy love band, alafu mambo yanakuwa yanazidi kuwa mazuri. Swali lingine. Yes.
Ya kwangu hili itakuwa la mwisho.
Sawa James, hamna tabu.
Nenda kwa TID moja kwa moja.
Karibu.
Umesema Mwana FA ni mshauri na ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Tumeona juzi akiwahimiza wasanii waweze kurudisha mikopo ambao wamekopa.
Ndio. Mimi mkopo hawajanipa. Sasa hilo swali halinihusu. Mimi sijapata mkopo, nimewaomba sana.
Uliza kwanza, ngoja tusikize.
Na niuliza swali ambalo jibu lake ninalo.
Imaiti mtambulisho hizo.
Basi endelea bwana nani, mwandishi msomi.
Kwa hiyo huja tulia mtoto mdogo.
Bwana mwandishi msomi, twenzetu.
Mimi nitaka at least uzungumze na ambao hawajarudisha mikopo ili na wewe upate, maana wewe kama hujapata inamaanisha wala hawajarudisha.
Sasa mimi hili swali jamani, hivi kweli hili swali langu mimi nimeomba mkopo sana, makaratasi nimejaza sana, hata FA mwenyewe nikamwambia vipi, wakasema wewe hawakupi kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi, you are very black. No, I'm just joking.
Kwa hiyo
Lakini kusema ukweli, mimi nimeomba mkopo, sijui maumivu ya kurudisha mkopo kwa sababu sijapata mkopo. Hilo swali ningependa nilidivert kwa mheshimiwa waziri, kama atakuwa yuko na nafasi mtamuuliza, na mimi pia nitamuuliza. Nitamwambia bwana, kwenye press juzi this was very very bad. Watu wameniuliza wasanii ambao wanarudisha mkopo. Ukiona mtu arudishi mkopo, ina maana huo mkopo haja invest kwenye project.
fanya kazi, yes.
Umenielewa eh? Lakini mimi ungenipa mkopo ningeinvest kwenye project husika kabisa, kwa sababu nina turnover ya kutosha na uhakika wa kila siku nafanya kazi. I don't joke around. Lakini ndio hivyo, watu wanapeana mkopo kwa sababu yule sio nani, bongo movie mwenzake sio nani.
Mimi mwenyewe Bongo Movie vile vile ndo nimeanzisha huu muziki. Mimi nikiamua kuact movie, Kanumba anafufuka, nakwambia. Kanumba anarudi kama movie la Michael Jackson Thriller. Mimi nikiamua kuact. Unajua, ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkopo wasinipe, mimi nitawakopesha wasanii.
Tumalizie hapo. Kuna vitu ambavyo tumkabidhi Bushoke, lakini kwa sababu hayupo tutavionyesha vile vile vifaa vyake vya kazi. Yes, karibu.
Kwa jina naitwa Balozi kutoka Kangiwa Media. Nilikuwa natamani kufahamu Balozi, umesema kwamba Mwana FA ni mtu wako wa karibu, pengine tutarajie siku moja kumuona kwenye stage hii ya Talatala.
Mwana FA tutamwona kwa uwezo wa Mungu inshallah. I can't guarantee you that, but it's possible. Sababu Mwana FA sio waziri tu wa sanaa, utamaduni, michezo, pia yeye mwenyewe ni mdau mkubwa wa michezo, mdau mkubwa wa utamaduni, entertainment. So inshallah siku moja naweza tukamwalika na hatujui kitachotokea, maybe atatusupport, lakini ni mtu wa watu, hili jambo linawezekana sana. Kama unataka kupiga naye picha basi nitampanga, naambia bwana, kuna mwandishi mmoja anataka kupiga picha na wewe. Au vipi bwana?
Tumalizie je?
Okay, TID, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vingi kama ambavyo ulizungumza kuhusiana na talent yako pia ya uigizaji. One of the best bongo movie in Tanzania, Girlfriend, ulicheza mule ndani. So kwa sasa hivi TID, una mpango wowote kuhusiana na kuirudisha filamu hii kwa usasa zaidi kwenye engo ya Kibongo Flava zaidi?
Yaani juzi tulikuwa tuna discuss hilo swala na tumesema kwamba tutafanya filamu kama tukipata fund tutafanya filamu hapa hapa Dodoma. Hiyo juzi tulikuwa tunaidiscuss. Kwa hiyo Mungu akijalia kama fund zitapatikana, yeah, kama tuna nguvu, tuna vipaji, tuna afya, tuna opportunities, tuna landscape za kutosha, why can't we do it?
Yes.
Hiyo inawezekana mdogo wangu.
Ha? Kani kila mwisho tumalize.
Jina langu naitwa Kanike Brown kutoka CFM. Nilikuwa nahitaji kuuliza swali moja tu, ulinyoshie maelezo kuhusiana na viingilio vya show. Itakuwa ni kila Jumamosi bure ama ni Jumamosi hii ambayo tunatarajia Bushoke pamoja na Fama na Abby Chams?
The most important thing hapa bwana sio kiingilio. Mimi nimeperform kwenye club moja kubwa sana Jumatano Kampala. Wanafanya hiyo inaitwa Comedy Store. Tumeenda Comedy Store, tumekutana na executives, watu ambao corporate, watu ambao wanatoka maofisini, they are big spenders. That is our target. Unaweza kumwekea mtu kiingilio cha shilingi 30,000, akija ndani ananunua chupa za 600,000. Tunamlimit. Let him come and enjoy the entertainment, alafu yeye aspend na sisi. Kwa hiyo kwa event kama hizi za Talatala za sasa hivi, we are trying to prove to Dodoma people kwamba jamani, entertainment tunawaletea ni ya klasi hii, so you guys mnajua kabisa this is what you worth it. Kwa hii event kusema kweli haitakuwa na nani, lakini kuna maeneo ambayo kama unaona kule Boto Zone kule huwezi kufika bila boto. Huyu mwenyewe atakuja Kivante. Kivante ndo tumeiruhusu juzi ingie kule. Kwa hiyo once basi anakunywa Hennessy. Au anakunywa Hennessy. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza sehemu ambazo zinastahili watu ambao wanastahili hii entertainment ambayo tunafanya.
Yes, Talatala kwa ajili ya watu wazuri na watu waungwana wanakutana hapa. Kwa wanajichuja wenyewe tu. Sawa? Asante.